Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo ameweza kulisema mchezaji Cesar Manzoki mara baada ya kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Bwana, siku ya jana kuna moja ya taarifa kubwa iliweza kuripotiwa na moja ya mchambuzi wa soka barani Afrika Mickey Junior kutokea Ghana, akiripoti kwamba kiongozi wa Yanga ambaye ni makamu rais wa klabu ya soka ya Yanga ndugu Arafat Haji kwamba yuko katika nchi ya Uganda akifanya mazungumzo na klabu ya Vipers ambayo ndiyo klabu inayomiliki mchezaji Cesar Manzoki. Sasa mara baada ya kuripotiwa taarifa hizo, kukawa na taarifa zikidai kwamba uongozi wa Yanga Sports Club umepanga kumwacha Lazarus Kambole ili aweze kusajiliwa Cesar Manzoki. Yanga ameona na kwenda mbali zaidi, mtu ambaye atakuja kumpa changamoto Fiston Kalala Mayele ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Cesar Manzoki. Cesar Manzoki ni mchezaji ambaye alikuwa akihusishwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, na kwa mujibu wa taarifa nyingi zikidai kwamba tayari mchezaji huyu alishasaini mkataba wa kuitumikia klabu yake ya klabu ya Simba, lakini klabu yake ndiyo iliyokuwa ikimwekea ngumu na kudai kwamba mchezaji huyo bado ana mkataba na klabu ya Vipa mpaka mwaka 2024. Lakini kwa upande wa Cesar Manzoki, yeye alikuwa akidai kwamba mkataba wake na klabu ya soka ya Vipa umebakia mpaka mwezi wa 10, yani mwaka huu. Kwa hiyo Simba walikuwa wanahitajika kulipa fedha milioni 400, milioni 400 ili waweze kuinasa saini ya Cesar Manzoki. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya haya yote kuibuka kupitia viongozi wa klabu ya soka ya Simba, Clatous Magori, Ahmed Ali, Barbara Gonzalez, wote wakaanza kujishughulisha kulifuatilia sakata hili, kwa sababu iwapo Cesar Manzoki akitua katika kikosi cha Yanga Sports Club, basi huenda mashabiki wa Simba wakaumia sana na kushindwa kuuamini uongozi kwa kushindwa kumleta Manzoki ambaye amekuwa kipenzi cha wana Msimbazi. Sasa ifahamike, mara baada ya yote kuibuka, Cesar Manzoki yeye mwenyewe pia ameweza kufunguka maneno mazito na kuthibitisha yeye ni mnyama, yeye ni Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Cesar Manzoki, mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Uganda, aliweza kuingia katika kikosi bora cha mwaka msimu wa mwaka 2021-2022. Ameweza kusikia kilio cha mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na kufunguka maneno mazito. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Cesar Manzoki ameweza kuposti picha ikimuonyesha Simba kama inavyoonekana katika video yetu. Simba amemkumbatia mtoto wake, kamkumbatia hapa kwenye kichwa chake na miguu yake. Na mara baada ya kuposti kwa chini, Cesar Manzoki akaweza kuandika ujumbe unaosema hivi: My son Nathaniel, on this special day I wish you to become the king of the lions like your dad. Hapa akimaanisha kwamba mtoto wangu Nathanieli, katika siku hii maalum natamani uje kuwa mfalme wa simba wote kama alivyokuwa baba yako. Hapa akidhihirisha kwamba yeye ni simba na anatamani sana kuja kuwa mfalme katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba yeye ni mchezaji wa Simba na anatamani sana kuja kuwa mfalme. Hapa ni baadhi ya viongozi wakimwambia, mtoto wetu Nathaniel, tunatamani siku moja uje kuwa mfalme katika klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni swala la muda tu Manzoki kutua katika klabu ya soka ya Simba. Mara baada ya Manzoki kuandika ujumbe huo, kwa chini Salim Try Again, mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba, akaweza kucomment na kuandika hivi: My boy, my boy full lion, akimaanisha kwamba mtoto wangu ni mnyama kamili, no mchongo, akamalizia kwa maneno hayo. Lakini Barbara Gonzalez naye pia kama kawaida, CEO mtendaji mkuu ambaye naye pia amehusika katika dili hili la Manzoki kutua Simba, naye pia akacomment na kuandika hivi, akaweka vimoji vya mkono kwamba nguvu moja hapo, kisha akaandika once a lion always a lion, akamaanisha kwamba kama ulikuwa simba mara ya kwanza basi utaendelea kuwa simba na utakuwa simba na si vinginevyo. Kwa hiyo Cesar Manzoki ameweza kuwafunga mdomo wale wote ambao walikuwa wakidai yeye kwamba anakwenda katika kikosi cha Yanga Sports Club na kuthibitisha kwamba yeye Ni mtoto wa Simba na anaambiwa na viongozi wa Simba kwamba anahitajika kuja kuwa mfalme, kwa hiyo yu tayari kuja kuitumikia klabu hiyo. Mambo ni mengi, muda ni mchache, muda utaongea, kwa sababu ndani ya kikosi cha Simba na wenyewe pia wameshaona madhaifu yao ni eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo kwa sasa wapo katika mchakato wa kuhakikisha Manzoki anatua katika kikosi cha Simba. Hiko ndicho kilichojiri. Nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, nini maoni yako kuhusiana na sakata hili? Nini mtazamo wako? Je, Manzoki anaipenda Simba ama Yanga? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.